Lelako. Tunataka unaitwa lelako.
Lela.
Lelako. Kwa hiyo ni mti haya kama mnavyoona, wafuatiliaji wadau, tuko katika mwendelezo wa tafiti zetu za madawa, na hapa Wahadzabe wanatuambia kwamba huu mti mara nyingi unatumika katika upande wa kuweza kuua sumu ya nyoka. Kama umeng'atwa na nyoka, kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuua sumu ya nyoka, lakini pia hata wanyama wanapokuwa wameumwa na nyoka, na huu ndo tiba halisi.
Dokta onja.
Mzizi ndo unaotumika, si ndio? Aha.
Aye.
Kweli.
Kunjaga hivi kwa hapa hivi kwenda mzizi tu sio majani.
Sawa. Hii nafikiri imeeleweka.
Ndio maana mpaka unaambiwa hata hii dawa hii si ile palangate yako ambaye ni dawa ya nani. Sasa hii palangate kwa ya
Hiyo palangate tumesema ya malaria.
si dawa ya malaria.
Aliwa na wanawake, ukichukua mzizi wake ukipaka usoni.
Mwanamke
Kwa sababu si kwa mfano unamtongoza tu anakukataa, unamtongoza tu wewe njoo toa hii.
akikuacha kumtongoza namna au mmeshamuoa mmezaa naye watoto, unakuja
Labi aongea
Hiyo majani, yani ukisha toa tu hiyo
kumchukua ukipakaa tu.
denke labi
majani yake hiyo ya juu, unaitoa tu unaitafuna, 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 alafu unatoa unapaka kwenye vidole, alafu unakuja kupaka sasa kwenye uso. Pale ukifika hana ujanja.
Kwa hiyo kiufupi hii inaweza ikaingia hata kwenye mvuto wa biashara, mfano nauza vitu.
Kila kitu hii palangate hiyo ya miba miba hii
Haya.
Hiyo si ndio mlisema dawa ya malaria?
Ndio hiyo hiyo inatumika pia kwenye mvuto.
ni ya malaria, lakini sasa na kwa wanawake bado iko tena.
Majani mabichi au lazima yakauke?
Majani kabisa haya mabichi, sio yaliyokauka.
Mabichi. Haya, hii ni parangate ambayo mwanzo kule ndugu wafuatiliaji tulielezwa kwamba ni dawa ya malaria, lakini hapa tukaja tukapata faida nyingine kwamba mti huu kama una tabia ya kuweza kukataliwa na wanawake, kwamba unachukua majani unapikicha kisha unaweka mdomoni, lakini mengine unapaka usoni.
Majani mabichi
Ukisimama hapo pembeni, kwa kweli utawakimbia. Kwa kiufupi ni mti ambao pia unaingia kwenye mvuto. Haya ni maelezo kutoka kwa Wahadzabe katika upande wa tafiti yetu ya leo. Kwa hiyo tumepata faida ya pili ya mti huu ambao unadhibiti malaria. Naam.
raja hamana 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 denke
Hii ni dawa ya nyoka umesema.
ndani.
ama ama ama.
Inaitwaje?
Huu mti sisi
Abe
tunauita yani
Basi ndugu zangu wafuatiliaji, nafikiri kama mnavyoona tuko katika mwendelezo wa tafiti zetu hapa. Tafiti zetu za moja kwa moja wanatuambia Wahadzabe kwamba huu ni moja ya mti ambao ni hatari sana katika upande wa maradhi ya meno.
chako hapa
Kama ilivyo kawaida, tuliletewa dawa za meno, tukaaminishwa kwamba dawa za meno zinatakatisha meno, lakini kumbe ni dawa ambazo zinaenda kutuua meno. Kwa hivyo kumbe tuna dawa ya asili kabisa ambayo ina uwezo wa kuweza kujitibu meno bila kung'oa. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ambayo tumeipata. Lakini sambamba na hilo tukaja tukaambiwa kwamba mti huu endapo kama mvua imenyesha ya kutosha na ni kali, mzabe anatoka na mti huu akinyoosha hivi kuiomba mvua iweze kupungua, na mvua hiyo kweli inapungua kwa wakati.
kuwezo sana alafu
Kwa hiyo inaonesha ni jinsi gani mti huu umetawaliwa na farume kubwa. Yani ikumbukwe kwanza katika upande wa masomo yetu ambayo tulikuwa tunafundisha mara kwa mara, tunasema kila mti una malaika wake, una falme zake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mti huu utakuwa na nguvu, I mean utakuwa na falme kuu za kuweza kusikia na kuweza kutenda kwa wakati huo huo.
baadhi watiba
Kwa hiyo kimsingi tumepata faida kupitia mti huu. Unaitwaje mti huu? Unaitwaje?
Nzema.
Nzema.
Mzema.
Ni mti ambayo unaitwa nzema. Huu ni mti maarufu sana, sehemu nyingi tunaupata huu, sehemu nyingi tunaupata, na unaweza ukawa unautambua kwa jina lingine, lakini Wahadzabe wanasema kwamba ni mzema, si ndio?
Nzema.
Nzema. Huu ni mti aina ya mzema.
Kwa hiyo tumepata faida yake mbili. Unazuia kasi ya mvua kwa dakika chache tu uiombapo mvua, lakini pia unaenda kutibu meno. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumaliza meno kuyang'oa, hali ya kuwa tayari dawa tunayo, tumeipata, ambapo wao wana survive kupitia dawa hizi.
Fizi ya
Hawaendi hospitalini isipokuwa hospitali yao ni msitu kama hivi mnavyoona. Naam, asanteni.
Ili ufike nyumbani.
Kwa hiyo hii maji yake unapaka kwenye pale.
Unapaka pale sehemu ambayo ulivyochomwa wakati unakimbizana na mnyama.
unapaka sehemu ulikochomwa,
Hii inaitwa alagu.
Aha.
Zabe.
hata ukichomwa na yenyewe we weka tu hii maji yako
Hata ukichomwa na yenyewe usiseme alagu, unaenda kumkata tu.
Yako bao alaguko.
Unakuja kupaka pale, kwa sababu usipopaka pale inakuja kuvimba mwili yako vibaya sana.
Oh.
Alagu.
Kwa hiyo inaitwa alagu.
Alagu.
Alagu
Kazi yake ni kuweza kuua sumu, si ndio? Kifupi.
Kuua sumu.
ni kuua sumu.
Aha.
Ye mwenyewe ana sumu, lakini na hiyo
Oh.
Yeye mwenyewe ana sumu na yeye anakuja kurekebisha.
maji ukiweka sehemu aliko kuchoma, labda umejikwaa bahati mbaya, na yenyewe hiyo maji yake ukiiweka inavuta ile sumu,
Umeshaona maji yake inavuta ile sumu.
Okay.
sumu yake hii yeye
Alagu.
Naam.
Ambao jina yake ni yule mzee huyo anaitwa Alagu.
Mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha tafiti, Wahadzabe wanatuambia huu mti unaitwa
Alagu.
alagu.
alagu. Ni mti ambao unatumika kuweza kuua sumu endapo labda pengine wako katika msitu wanafanya mawindo na bahati mbaya mkuki au mshale ukamchoma, anatumia mti huu kuweza kukamua maji yake na kuweza kuyapaka mahali hapo palipoathirika kwa lengo la kuweza kuua sumu isikuathiri. Ingawa wakaongeza kusema kwamba mti huu una miba, lakini ukikuchoma mwiba wake usipoweza kukamua maji yake na kupaka pale, na maana mwili wako unavimba. Kwa hiyo ni mti ambao una faida lakini pia una hasara.
Na pale inapokauka hiyo mti, yani pale inapokauka sinakaa kama majani, ndio tunatumiaga sasa kujengea nyumba, kuezeka nyumba zetu zile.
Naam.
Sizipo nyingi kama hii hapa, tunaona hii
Ile nyumba sisi mmekuja kuona hiyo ikavu hii,
Tumeona pale ikikauka
si hapa
ikavu hii.
namna hii
Tunakuja kuwezeka nyumba yetu ili tuweze kulala.
tunaezekea nyumba sasa, hakuna kuingia mvua,
Hamna kuingia mvua.
haiwezi ikavuja mvua
hamna kuvuja, haiwezi kuvuja na
Wako.
ukiezeka na hii.
hamuna,
Na hiyo ukifanya hivi namna hii tunapekesha hata
Oh.
kwa sababu si tunaezeka kwa kunyoosha.
moto. Kwa kunyoosha
Sasa na tunatumia pia kutengenezea moto, na moto kisha tengeneza, ukichukua tu ile moto alafu ukaiweka hapo kwenye hii
moto hii.
Kwamba mti huu mara nyingi ukikauka wanautumia kuweza kuwezekea nyumba zao ambazo mliziona kwenye kamera hapo. Ni namna gani kwamba wao wanatoa maelezo kwamba akitumia miti hii kuweza kuwezeka nyumba haivuji. Ni maelezo ambayo tumeyapata kutoka kwao, lakini ni mti ambao ukikauka kama hivi mara nyingi wanautumia katika upande wa kufanikisha kukoleza moto pia. Naam.
Aboko ako tsetiko kuku hii kwa jina ya Kiswahili hatuijui, lakini kwa jina ya kikwetu ni kunkuwe yako, kunkuwe yako.
Kunku ya
Hii ndio inayetibu, yani hata kama ndo umekataliwa kwa sababu huwezi kupiga mashine vizuri, lakini hii ukitumia mizizi yake hii sio majani, lakini ukishaitumia tu unakaa na demu wako, lakini
Kunku ya mzizi yake sio majani. Unaenda kubaka baka. Dan kote.
ukiitumia tu hapa hapa ikiamka mzee inakula kwako, utatoboa suruali.
Dan kote. Imesimamaga moja kwa moja, hiyo ni mashine.
Sasa swali, mimi swali nataka kujua. Hii imetuambia inaitwa yako.
Kunku wako.
Kunku wako, kunku
Ng'oa.
Kunku wako.
wako,
Ng'o wako.
Kunku wako.
kunku wako.
Ng'o wako.
Kunku wako.
Ng'o wako.
Kunku wako.
Aha. Sawa, sasa nataka nijue ni booster au ni tiba, kwa sababu kuna booster ambayo inakubusti ufanye pale pale na kuna tiba ambayo inakutolea tatizo moja kwa moja.
Ni amshapopo ndege walale sambaya,
Aha, ni amsha popo ndege walale saa mbaya.
Sawa.
Kwa kifupi ni booster.
sio booster, yani ni fili hapo, ukisha ikunywa tu,
Dan kote.
Ukishakunywa basi.
yani ni moja kwa moja,
Ni moja kwa moja imesimama.
Aha. Ndio tafsiri yake.
yani ni tatizo tayari jumla.
Ndio imeshapona moja kwa moja.
Kunku wako
Unaweza kwenda kubaka kubaka.
Na unatakiwa uinywe siku ngapi?
Sio kwamba unainywa, hii ndio unatafuna, sio kwamba kwa kuinywa, sio kwa kuinywa, lakini
Unatafuna hii mzizi hata sasa hivi ukitafuna sasa hivi unaweza kumkamata hata mke amwadhabu.
Lazima iwe mbichi.
Nipe nijaribu nitafune.
Je, lazima iwe mbichi?
hivi hivi wewe kama unataka
Dokta?
Lazima
si unatafuna.
Hivi hivi.
Ikikauka?
Ikikauka si unaendelea kutafuna tu mzizi yake.
Tafuna ba, ngoja.
Basi chimba hiyo.
Yaani tunamaanisha tunasema hivi, mfano ukiamua kuweza kuichimba mizizi ukapata mingi, sawa?
Kaka atona.
Alafu ukaikausha ile mizizi ukaitwanga ukapata unga. Ule unga si unaweza ukawa unautumia kuchemsha na ukanywa?
Ni safi kabisa hapo, umeendelea vizuri.
Safi sana. Ile itakuwa sio rahisi.
Hii dokta wanasema sio ya kuchemsha, ni kutafuna.
Hii ni ya kutafuna.
Ni kutafuna.
Unatafuna tu hii, unatafuna tu.
Kwa hiyo vinahifadhiwa kama vijiti tu na unavua hii gamba.
Kwa hiyo haya, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ukishakata hii mizizi unaikausha, sawa, alafu unaihifadhi. Yaani lengo langu mimi nielewe, tunavuna dawa polini, tunaenda kuweka ofisini, sawa, ili mtu mwenye changamoto hizo unampa ni mizizi mitatu minne anatafuna. Hiyo inawezekana, si ndio?
Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana. Au ikikauka inapoteza madini?
Haipotezi madini.
Ndio inakuwa kali zaidi.
Ndio inakuwa kali zaidi.
Ndio inakuwa kali zaidi.
Basi hilo ndio nilikuwa nalitaka.
Inakuwa kali zaidi.
Kwa hiyo mizizi unakuwa nayo tu
Katie.
Haya, ndugu zangu wafuatiliaji, huu ni mzizi au ni mti ambao mara nyingi hutumika ni mzizi ambao mara nyingi unatumika kuweza kurudisha heshima ya ndoa.
Hiyo hapo.
Ni mzizi unaotumika kuweza kurudisha heshima ya ndoa. Ni mzizi kwa jina la Kizabe, lakini unaitwa
Kunku wako.
mwako.
Kunku wako.
Mwako. Ni mti ambao unaitwa ako.
Kunku wako.
Hivyo utakuwa umeelewa tu. Ni vigumu kutamka, unaweza ukang'ata ulimi. Kwa hiyo inatosha tu kusema ni mwako.
Kunku wako.
Naam, huko mbele utanyoosha mwenyewe. Kwa hiyo ni mti ambao unarudisha heshima katika upande wa ulijali.
Nube.
Ndio ni dawa mzizi.
Simama, simama, simama nayo. Fanya hiyo dawa. Simama nayo. Dokta katikati.
Bawa, dokta. Hii ni dawa ambao angalia mchango kama inakusumbua mtoto, inakusumbua hata wewe, unachukua mzizi unatafuna au unachemsha. Ukichemsha ile maji yake ukishakunywa, tumbo imeshapona bawa, hata kwa mtu mzima hamna shida aina yote. Hii mti inaitwa girigirimo.
Obe tunaita pungu pungu.
Kwa Kihadzabe tunaita pungu pungu.
Gigirimoni kimburu.
Ni kimburu, alafu sisi kwa Kihadzabe tunaita pungu pungu.
Pungu pungu.
Pungu pungu.
Pungu pungu.
Pungu pungu bawa.
Pungu pungu. Pungu pungu.
Pungu pungu.
Aha. Ni dawa ya tumbo.
Bami.
Ni dawa ya tumbo.
Sawa.
Kama tumbo inakusumbua.
Na dokta tuelezee dokta, karibu.
Haya, ndugu zangu, huu mti unaitwa bungu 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 bungu.
Pungu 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 pungu.
Ni dawa ya tumbo. Kama tumbo linakusumbua linauma, basi unachimba mizizi unatafuna au unachemsha kisha unakunywa, na tumbo linapoa kwa muda wa dakika chache tu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuweza kuhangaika huko kwenye viwanda kutafuta acid, si chemical, si nini. Kwa hiyo dawa tunazo za asili zenye nguvu sana.
Kuwa
Kwa hiyo kimsingi leo tupo kwa ajili ya tafiti, tunaendelea kuvuna. Ni faida mojawapo mti wa kuweza kutibu maradhi ya tumbo.
mdogo mdogo,
Tolei.
Lakini pia inasemekana hata kama mtoto anasumbuliwa na chango, kuna wale watoto wanaolialia usiku, hata watu wazima pia.
tole.
Ndio.
Chango la uzazi pia vipi hapa?
Inaponyesha.
Inapo. Kwa hiyo
Inaponyesha kama anaumwa hata na tumbo ndogo.
kiufupi ni chango la aina yoyote, chango la kiume, la uzazi au la mtoto.
Ndio.
Hii inatibu. Naam.
Ale. Inakuja kuzaa watoto wake ni wekundu. Watoto wake wekundu wale. Ukimeza moja, moja, mbili, huugui macho tena, hata ukimwona mwanamke mwenye bilidi, hata muangalie mtu ambaye ni shetani.
Oh.
Hiyo ndio maana mimi siuguagi macho hata siku moja.
Inaitwaje?
Denke.
Oh?
Hebu rudia tena maelezo.
Angalia maelezo ni kwamba hivi hii inakuja kukua kwa nani hivi namna hii, alafu inakuja kuzaa watoto wake
Inakuwaga na watoto.
Ina watoto wekundu.
ni wekundu. Watoto ni wekundu, matunda yake ni mekundu, mbegu yake.
Mbegu.
Alafu unakuja kumeza mbili tu kwa mwaka, huwezi kuugua macho aina yoyote. Hata ukimuona mtu mwenye damu huwezi kuugua tena.
Hii kwetu tunaita lufyambo. Au msike msike. Lufyambo inakuwa mbegu zake zina rangi mbili, nyekundu na nyeusi.
Nyekundu, Kijani kama hivyo hivyo kabla haijaiva.
Nyekundu na nyeusi.
Ikishakuja kuiva inakuwa nyekundu kama ugaidi wenu kwenye kofia pale.
Aha.
Na
Hii iko tofauti na hiyo.
Na nyie dokta
Ina utofauti.
Dokta kwetu tuna meza nani, kwa mwaka moja una meza mbili
Tunaona
Tofauti.
tu.
Nitaka ni kwa sababu msike msike hauna majani ya hivi.
Huwezi kuugua tena macho.
Bawa, angalia hii mti. Sio mti lakini angalia. Hii ndio ile ya kuamsha popo. Ndege walale saa mbaya. Nishakwambia hata mara ya kwanza. Ndio maana nilikuwa naitafuta sana mpaka nimeipata. Na nilivyoipata hii ni sawa kama vile ni ya kwangu tu peke yangu. Kwa sababu naipenda sana. Na nisingechimba kama siipendi.
Okay.
Oh my God. Lami.
Kwemate. Kafulo ni. Popo.
Kikabila la Wazabe unaitwaje?
Huku tea ya mua.
Huku tea ya mua. Jamani, huu ni mti ambao katika lugha ya Kizabe, kabila la Kizabe unaitwa huku tea ya mua.
Huku tea ya mua. Huku tea ya mua.
Ni dawa ambayo mara nyingi inarudisha heshima ya ndoa, ni booster ya kurudisha heshima ya ndoa. Ni mti maalum huu ambao wanakuambia kwamba ukiutafuna mizizi yake lazima ubake. Sasa huo ndio ukweli, na yeye anataka kunitafunisha hapa, unataka kuniletea balaa bwana wewe.
Kubaba.
Haya, mimi ngoja nihifadhi tu.
Adani ko hamaichame ko ishino. Ate ko ishino.